Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa kile kinachoendelea kwa sasa, tumbo linazidi kuwa joto kweli kweli, Young Africans wakiutizama msimamo wa kundi lao wakiweza kujiuliza tunatoboa vipi hapa kuelekea hatua ya robo fainali, huku kwa wenzao upande wa pili ambao ni wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana mambo kuwaendea kiurahisi kabisa kuelekea katika hatua ya robo fainali. Kwa upande wa kikosi cha Young Africans, wao mambo yanahitajika yafanyike kihesabu zaidi. Ni hesabu gani hizo? Nimekusogezea hapa na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kule Al Hilal ambako kocha Ibenge ni kama ameweza kuwarahisishia Young Africans njia ya kuelekea robo fainali kwa kauli yake tu ambayo ameweza kuitoa kwa siku ya leo ambayo ina trendi sasa hivi, kauli ambayo watu wengi wameweza kujiuliza kunani Ibenge yuko vipi na Young Africans? Kuna urafiki kweli hapa au iko vipi? Utakwenda kujua hapa na utajua ni kauli gani. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tone jekundu lililoandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans kuelekea katika mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ebana, kutoka kundi A hadi robo finali ya michuano ya klabu bingwa Afrika kwa msimu 2024-2025. Klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan chini ya kocha mkuu Florent Ibenge imefanikiwa kutinga robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya sare yake ya goli 1-1 dhidi ya MC Alger. Goli la Bayazidi dakika ya 5 ilitoa matumaini makubwa kwa MC Alger kupata alama 3, lakini dakika ya 78 Gilumugisha aliinua ndoto za Al Hilal Omdurman kutinga robo finali kwa kusawazisha goli lile kwa shuti kali hadi dakika 90 zikatamatika kwa sare ya goli 1-1. Kwa nini Al Hilal Omdurman wametinga robo finali? Kwanza wamefikisha alama 10 ambazo zinaweza kufikiwa na timu moja kati ya MC Alger na Yanga katika michezo yao miwili iliyosalia. Yaani hata kama Al Hilal Omdurman wapoteze michezo yote miwili iliyosalia, bado wana uhakika wa robo finali kwa msimamo kwamba Al Hilal mpaka sasa na pointi 10, MC Alger pointi 5, Young Africans pointi 4, TP Mazembe na pointi 2. Mechi zilizobaki kwa Yanga ni Al Hilal ugenini, MC Alger nyumbani. Wakati MC Alger wao wamebakiza mechi ya TP Mazembe nyumbani na Yanga ugenini. Al Hilal Omdurman wao katika kukamilisha ratiba wamebakiza mechi ya Yanga nyumbani pamoja na TP Mazembe ugenini. Kwa TP Mazembe kabakiza mechi ya MC Alger ugenini na Al Hilal nyumbani. Hesabu inakubali huko au maombi yaongezwe? Unaona bana, katika kile ambacho kinachozungumzwa kwa sasa, namna gani ambavyo Young Africans wanabidi waweze kuongeza. Hapa nazungumzia kile kinaitwa waongeze pengine maombi juu ya kikosi chao kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana kwa sasa kwamba wanahitaji kuweza kupata ushindi. Sasa katika yote hayo ambayo yanaendelea, Yanga inatarajia kuweza kuondoka na wachezaji hawa wafuatao kuelekea katika mchezo wao mkubwa kabisa huo dhidi ya kocha Ibenge, ambaye kocha Ibenge kidogo kuna kauli ambazo amezitoa kwa siku ya leo kuelekea katika mchezo huo. Yanga leo inakamilisha maandalizi yake jijini Dar es Salaam kabla ya kukwea pipa alfajiri ya kesho Alhamisi kuelekea Mauritania tayari kwa mchezo wa raundi ya 5 hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Jumapili Januari 12. Yanga itaumana na Al Hilal katika mchezo ambao Ni kama fainali kwa wananchi ili kuweka hai matumaini ya kufuzu robo fainali. Yanga inahitaji kushinda mchezo huo au hata matokeo ya sare ili kuendelea kubaki katika kinyang'anyiro cha kuwania tiketi ya kutinga robo fainali. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema wachezaji wote wako tayari isipokuwa Azizi Andambwile, Max Nzengeli na Yao Kouassi ambao bado wanaendelea kuimarika. Wachezaji hao hawatasafiri kuelekea huko Mauritania ambako kocha Ibenge kwa siku ya leo ameweza kutoa hapa nazungumzia kauli juu ya mechi hiyo, huku akisema ya kwamba wao wameshafuzu tayari, hivyo basi atafanya mabadiliko ya kikosi chake ambacho kitakachocheza mchezo huo ambako ataweka kikosi cha pili. Lakini ikumbukwe ya kwamba wachezaji walioitesa Yanga katika mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Al Hilal alitua Dar es Salaam kuifunga Young Africans bao 2. Ikumbukwe ya kwamba waliotoka sabu ambao waliingia kipindi cha pili ndio walikuja kuangamiza jahazi la Young Africans. Sasa anaposema ya kwamba atawaanzisha wanaotoka sabu, kauli hiyo kidogo inaleta sintofahamu kwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans wakijiuliza vipi kocha Ibenge kuna kitu anakihitaji ama ni vipi kwetu sisi, ambako kocha huyo yeye amesema ya kwamba mchezo huo kwake anauchukulia kama kawaida ambavyo ni michezo mingine, pengine inaanza kuleta mashaka, pengine labda Ibenge anataka kuweza kuwafanya wachezaji wake wa relax na kuweza kuwapa nafasi Young Africans ambao pengine wanaonekana kama wana ukaribu urafiki. Young Africans waliwahi kusema ya kwamba wana ukaribu na kocha Ibenge kama urafiki wa kawaida. Sasa tutajua sijui ni urafiki gani. Lakini taarifa nyingine unaambiwa nyota mpya wa Yanga anayesubiri kutambulishwa Jonathan Ikangalombo juzi Jumamosi alikuwa jukwaani katika dimba la Benjamin Mkapa akishuhudia Yanga ikigaragaza TP Mazembe bao 3-1 katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Ikangalombo alitoa Tanzania mapema Jumamosi na moja kwa moja kuelekea dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huo ambao ulifufua matumaini ya wananchi kuelekea robo fainali ya michuano hiyo. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amebariki usajili wa nyota huyo aliyekuwa akiitumikia AC Vita akichukua nafasi ya Jean Baleke ambaye Yanga imesitisha mkataba wake wa mkopo na kumrejesha katika klabu yake ya TP Mazembe. Awali Yanga ilitaka kusajili mshambuliaji, lakini Ramovic aligoma mpango huo akihitaji aletewe winga. Kocha huyo raia wa Ujerumani ni kama anataka kurejesha utamaduni wa Yanga kutengeneza mashambulizi yake kupitia mawinga na walinzi wa pembeni. Ramovic amekuwa akimtumia Mzize kama winga akitokea pembeni na kuingia kati. Mzize amepachika mabao 6 katika michuano yote tangu ujio wa Ramovic. Ikangalombo ni winga mwenye kasi na uwezo mkubwa wa kupachika mabao akitokea pembeni kama ilivyofanya Mzize sasa. Sasa mashabiki wa Yanga wanasubiri kwa hamu utambulisho wa winga huyo ambaye ujio wake bila shaka unakwenda kuongeza makali maradufu katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo atakayoweza kujili kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal, lakini pia katika huyo usajili mpya wa mchezaji mpya ambaye anatajwa kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.